Ijumaa iliyopita tulielezea Waislamu wanakatazwa kushirikiana na makafiri kwa aina moja au nyingine katika sherehe za Christmas. Leo tunakataza tena jambo jingine, Waislamu wote wanajua, Waislamu wote wanalijua, lakini bado Waislamu wanafanya jambo hili la kikafiri. Bali kila mtu nyumbani kwake ana tarehe fulani anafanya jambo hilo la kikafiri. Wengi katika Waislamu, jambo la birthday, jambo la birthday ni jambo la kikafiri ndugu zangu Waislamu. Lakini Waislamu wengi, kama si mke wake, kama si mtoto wake, anamfanyia birthday tarehe fulani ya kila mwaka au baada ya miaka miwili. Nani kaleta birthday? Nani katika Uislamu kaleta birthday? Je, iko katika Qur'an? Iko katika Sunna? La, ni makafiri walioleta birthday, Waislamu wamejiingiza. Ya kuhusu nini Waislamu mambo ya birthday? Uislamu, Mtume sallam ameleta hakika. Mtoto akizaliwa, kama ni mtoto wa kivulana anachinjiwa mbuzi wawili, kama mtoto wa kisichana ni mbuzi mmoja, basi mara moja kabisa peke yake katika umri. Leo mnafanya birthday gharama kila mwaka au kila baada ya miaka miwili. Mmetoa wapi Waislamu jambo hili? Waislamu wengi wanafanya mambo haya, Waislamu wengi. Ukisikia vurugu hamkulala, ukiuliza kuna nini, waambiwa kuna birthday mtoto wa Kiislamu. Halafu watu kazi zao, kuna kina mama kazi zao ni kutengeneza keki na kuandika happy birthday. Mama wa Kiislamu anatengeneza keki ya birthday kwa Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio Uislamu huu, Uislamu wa kuchanganyikana na ukafiri. Nani kasema Uislamu uchanganywe na ukafiri? Kwani Uislamu mpungufu? Uislamu haujapungua ndugu zangu Waislamu. Kwa nini hatujiamini? Waislamu tumejidhalilisha, hatujiamini mpaka tunawaiga makafiri katika birthday. Ndugu zangu Waislamu, ni jambo la haramu. Badala ya kufanya sunna ya hakika ukapata thawabu, unakwenda kufanya birthday unapata madhambi. Ndugu zangu Waislamu, ni akili tulizonazo hizi. Hizi si akili ndugu zangu Waislamu. Unawacha sunna ya hakika ukapata thawabu, unakwenda kutafuta madhambi ya kufanya birthday. Ndugu zangu Waislamu, hili jambo ni la haramu, hili jambo ni la haramu, na mtu asitawaliwe na jamaa zake na ahli yake nyumbani kwake akawa anafanya jambo hili. Hakuna kutawaliwa na yoyote. Muislamu anatakiwa awe na msimamo kamili, asiwe na kudhalilishwa na kuamrishwa na ahli yake wala mtoto wake wala jamaa yake yoyote kufanya jambo la kikafiri hili la birthday.